Umeridhika na kipato chako? Umeridhika na pesa unazomiliki? Umeridhika na hali yako ya kiuchumi? Swali, kama hujaridhika, unawaza kufanya nini ili uweze kujijenga kiuchumi? Leo nataka nikwambie madhara ya kuridhika kiuchumi. Madhara ya kuridhika kiuchumi, madhara ya kuridhika kiuchumi. Utaniambia, Mwalimu Amos, unajuaje kama nimeridhika kiuchumi au utamgunduaje mtu aliyeridhika kiuchumi? Moja, anajisikia kama vile ameshafika. Mbili, anajiona kama vile hastahili kufanya kazi tena. Tatu, anaanza kufiri uvivu na uzembe. Nne, anaanza kutumia pesa na kutawanya pesa bila sababu za msingi. Tano, anaanza kuwa mtu ambaye hazingatii sana kuhusu mambo ya fedha. Huyu mtu ameridhika kifedha, ameridhika kiuchumi au ana changamoto fulani fulani. Sasa leo nataka nikupatie madhara ya kuridhika kiuchumi ambayo yatakusaidia wewe kuongeza hasira ya kupambana ili uweze kujijenga zaidi kiuchumi na kuweza kujenga uchumi mkubwa wa uhakika usiokuwa na kulegalega wala mashaka yoyote. Madhara namba moja ya kuridhika kiuchumi: huwezi kutimiza maono makubwa. Mtu aliyeridhika kiuchumi hawezi kufanya vitu vinavyoweza kumsaidia kutimiza malengo makubwa, kutimiza ndoto kubwa, kutimiza maono yale makubwa makubwa. Kwa mfano, mtu labda anamiliki biashara yenye mtaji wa milioni 1 au milioni 2 au milioni 3. Ameanza kupata vifaida kidogo kidogo, anaanza kubweteka, anaanza kuona it is okay, anaanza kuona kwamba ameshatoboa. Hii ni roho mbaya sana ambayo inaweza ikakusababishia uweze kuporomoka na kuanguka kiuchumi na kubaki kuwa na hali mbaya zaidi. Kuepuka hiyo changamoto, hakikisha hauridhiki na kipato chako. Nafikiri hilo ni jambo la msingi zaidi. Madhara namba mbili, mtu aliyeridhika kiuchumi anaanza kuogopa kulipa gharama au anaona haina ulazima wowote wa kulipa gharama. Ataacha kulipa gharama katika upande wa matumizi ya muda. Muda wake mwingi hataona umuhimu wa kuwekeza zaidi katika kuhakikisha anajenga uchumi wake. Nguvu zake za mwili atakuwa anazihurumia, anajihurumia, anaogopa kulipa gharama. Lakini pia akipewa nafasi au fursa za kutengeneza fedha zinazohitaji uwekezaji wa pesa, ataona hakuna umuhimu wowote. Anaweza kaogopa pia kulipa gharama, pengine gharama ya matangazo kwenye biashara zake, au gharama ya kuboresha huduma zake, au gharama ya kufanya mabadiliko kwenye biashara zake, au gharama ya kutafuta watu wa kumenta na kumuongoza kwenye biashara yake. Kwa hiyo hayo ni madhara makubwa ambayo anaweza kumkuta mtu aliyeridhika kiuchumi. Madhara namba tatu, hatapata ubunifu mpya. Mtu aliyeridhika kiuchumi hawezi kupata ubunifu wa kuboresha kazi zake, ubunifu wa kuboresha huduma zake, ubunifu wa kuboresha kile anachokifanya. Maana yake nini? Itapelekea udumavu, itapelekea kubakia kuwa vile vile, itapelekea kukosa kukua. You can never grow kama hauko creative. Itakosa pia, itapelekea mtu akose kudevelop ili kujitofautisha yeye wa jana na yeye wa leo. Kwa hiyo hapo inahitaji akili, fikra na mitazamo iliyofunguka yenye utayari wa kuendelea kutafuta hatua mpya zaidi. Sasa ubunifu ni kitu cha lazima na ubunifu ni kitu ambacho unahitaji ili uweze kujijenga kiuchumi. Kila leo uwe bora kuliko jana, hata kesho uwe bora kuliko leo, kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa, siku zinavyozidi kwenda uendelee kupaa kwenda angani, uendelee kupanda viwango zaidi, uendelee kuimarika zaidi na kuwa bora kuliko ulivyokuwa hapo nyuma. Hizi ni kanuni ambazo watu wengi hawazijui wala hawazizingatii, lakini kwako wewe jitahidi ili usibweteke ukabaki kuwa pale ulipokuwa. Madhara namba 4 ni kwamba ataona yeye anajua kila kitu. Mtu aliyeridhika, mtu aliyebweteka, mtu ambaye anajiona amefika, hawezi kusoma vitabu ili kujiongezea maarifa, hawezi kuhudhuria semina ili kujifunza vitu vipya, hawezi kutafuta mitandaoni update mpya ya kitu anachokifanya, wala hawezi kuexplore masoko mapya, hawezi kuexplore namna bora ya kufanya kitu kisasa zaidi, au kwa kutumia mbinu ambazo zimeboreshwa na kuimarishwa kutokana na revolution za kila siku. Kwa hiyo dalili pia itakao kuonyesha kwamba wewe umeridhika na umebweteka na kipato chako, angalia jitihada zako za kujifunza ndizo zina ukubwa kiasi gani? Bidii yako ya kutafuta maarifa ina ukubwa kiasi gani? Kumbuka, usipojifunza hakuna mtu atakaye kuja kukulazimisha kukufundisha, kwa sababu kujifunza ni swala la attention na intention, utayari na moyo wa ndani, ile dhamira kabisa ya ndani, kwamba dhamira yangu ya ndani inaniambia takiwa nikasome vitabu, takiwa nijiongezee maarifa, nilipie kozi fulani, nitafute labda mentorship, nitafute labda majarida tofauti tofauti ili kujiongezea nini ufahamu. Kuridhika ni kitu ambacho kimeangusha watu wengi sana. Kama una ndoto kubwa, tafadhali usibweteke wala kuridhika na kipato chako. Pambana ili ukue, uongezeke kuliko hivyo ulivyo leo. Na madhara namba 5 ya kuridhika na kubweteka kwenye uchumi wako ni kutawanya mali bila kujua ni kwa sababu gani. Ndio vile utakuta wengine wanahonga bila sababu, kwa sababu ameridhika, anaona it is okay, nilipofika inatosha, nilipofika nimeshaupiga mwingi. Unajihesabu kama vile umeshafanikiwa zaidi, kumbe jamani, ukilinganisha wewe na watu wengine bado sana. Na kiburi kinakuja pale unaposhindwa kugundua kwamba kuna watu wanafanya zaidi ya unavyofanya. Kiburi kinakuja pale utakapoona kwamba watu ni kana kwamba unawazidi. Yaani mtaani kwao tunaona kama vile wewe ndo tajiri wao. Unajiona kama wewe ndo bilionea namba 1 duniani. Hapana, bado safari inaendelea. Uchumi hauna mwisho, utajiri hauna mwisho, mafanikio hayana mwisho. Usibweteke, amka. Yaani hii ni alarm ya kukwambia kwamba wake up, wake up. Bado kuna mengi. Kumbuka, bado pesa ziko nyingi duniani, bado uchumi unakusubiria wewe, bado kuna vitu vingi unaweza ukavifanya. Success is waiting for you. Bado hujafikia kilele cha ukuu. Hata waliofanya vitu vikubwa duniani hawajawahi kuridhika. Why? Ni kwa nini usiridhike? Moja, utajiri hauna mwisho, maanake unaweza ukawa tajiri kuliko hivyo ulivyo. Mbili, fedha haziishi, hizo ulizonazo hujamaliza zilizoko kwenye mikono ya watu. Chukulia kwa mfano Tanzania. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60 kwa mujibu wa sensa iliyofanyika hivi karibuni. Zaidi ya milioni 60. Maana yake kila mtu, tuchukulie tu utegemezi, tuassume utegemezi ni asilimia labda 50. Watu ambao hawana kipato ambacho kiko ndani ya uwezo wao ni asilimia labda 30. Amini asilimia 50. Hapo asilimia 50 nyingine wana pesa. Nikuulize, pesa zote ambazo ziko kwa watu zaidi ya milioni 30 zote unataka ziende kwa nani kama sio kwako? Nakuuliza wewe, unataka hizo pesa zote ziende kwa nani kama sio kwako? Maana yake wewe unatakiwa upambane, uongeze kipato chako, uongeze fedha zako, uongeze uchumi wako, ukuze viwango vyako vya kifedha. Usiridhike. Kuridhika ni shimo la umaskini. Yeyote aliyeridhika muda wake umefika wa kuanguka. Anytime you will drop. Hauwezi kumaintain hapo hapo, kwa sababu naambiwa mbinu bora za kujilinda ni kushambulia. Shambulia ili uongeze kipato, usiendelee kujilinda kwa kuendelea kutumia kile ulichonacho, kwa sababu hicho ulichonacho hakitadumu. Pesa iko kwenye mzunguko, na huo mzunguko unatakiwa uzungukie kuja kwako na sio inazunguka kutoka kwako kwenda kwa wengine. Niambie kwenye comment, unadhani kuanzia leo hasira zako za kupambana zinaongezeka kwa kiwango gani? Kuanzia leo baada ya kupata video hii na ujumbe huu, unajifikiria kufanya vitu gani ili vikusaidie kuhakikisha unaongeza kasi ya mafanikio zaidi kiuchumi? Naamini kuna kitu umejifunza, utashare nami kwenye comment. Lakini pia unaweza ukaniambia mawazo zaidi juu ya eneo la kuridhika. Kwa nini watu wanaridhika kiuharaka haraka? Kwa nini watu wakianza kupatapata vihela wanajiona kama vile wametoboa, wanaanza starehe zisizokuwa na mwelekeo? Naomba kwenye comment ili tuendelee kushare na kujifunza zaidi. Nakupa mwaliko, endelea kunifuatilia kwenye Instagram page jina FestoAmos_tz. YouTube hapa hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya bora na nzuri zenye madini kama haya kwa wakati mwingine. Lakini pia TikTok nenda huko pia jina ni Festo Amos. Lakini pia kupitia kurasa wangu wa Facebook jina langu ni Festo S Amos, unaweza ukanipata zaidi, lakini ninakupa mwaliko wa ziada. Tafuta vitabu vyetu vitakusaidia. Kuna kitabu cha Nguvu ya Pesa kitakusaidia sana. Kuna kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha kitakusaidia sana. Kuna kitabu cha Mikopo na Madeni kitakufaa mno. Na baada ya kujifunza haya, ninaamini maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Learn more to earn more and live a good life. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Festo Amos. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia.